Raia nchini Uganda wamepiga kura Alhamisi tarehe 14 Januari mwaka huu 2021 kumchagua rais pamoja na wabunge katika uchaguzi mkuu wenye ushindani mkali. Vituo vya kupiga kura vimefunguliwa saa 1 asubuhi saa za Afrika Mashariki na kufungwa saa 11 jioni. Kinyang'anyiro kikubwa ni kati ya rais wa muda mrefu Yoweri Kaguta Museveni na mgombea upinzani ambaye pia ni mwanamuziki aliyegeukia siasa Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Bobi Wine mwenye umri wa miaka 38 anawakilisha vijana wengi wa Uganda wenye ghadhabu wanaosema Rais Museveni mwenye umri wa miaka 76 na pia kiongozi wa zamani wa kivita ni dikteta ambaye ameshindwa kukabili swala lililokithiri la ukosefu wa nafasi za ajira na ongezeko la madeni ya umma. Wine ameelezea malengo yake ya kuanzisha mfumo wa sheria unaoheshimu haki za binadamu, kuboresha sekta ya afya, elimu na kilimo. Rais Museveni ambaye ameiongoza Uganda tangu mwaka 1986 baada ya kuongoza harakati za waasi kwa muda wa miaka mingi, amelipa taifa hili la Afrika Mashariki utulivu baada ya miaka mingi ya vita, ingawa wakosoaji wake sasa wanahisi kwamba amekaa mno madarakani huku akitumia mkono wa chuma dhidi ya wapinzani wa serikali yake. Wagombeaji wa upinzani na wafuasi wao mbele ya uchaguzi huu wamekwaruzana kwelikweli na vitengo vya usalama, wakihukumiwa, kujeruhiwa na hata kuuawa, huku maafisa wa usalama wakimwagwa kwa wingi jijini Kampala na maeneo mengine katika taifa hili kabla na vilevile wakati wa uchaguzi. Tume ya uchaguzi nchini humo imeripoti kuwa kuna wapiga kura milioni 18 katika sajili yake kati ya raia wote milioni 44 wa nchi hiyo, huku wawaniaji zaidi ya 10 wakiwania nafasi ya kuongoza taifa hilo. Huko Marekani, Rais Donald Trump amekuwa rais wa kwanza katika historia ya taifa hilo la Marekani kupigiwa kura mara mbili ya kuondolewa madarakani. Baraza la Wawakilishi, yani Congress, liliamua Jumatano tarehe 13 Januari mwaka 2021 kumshtaki Trump kwa kuchochea uasi katika uvamizi uliofanywa na wafuasi wake katika majengo ya bunge wiki iliyopita. Wa Republican 10 waliungana na wawakilishi wa Democrats na kusema kwamba kiongozi huyo anatakiwa kuwajibika kwa uvamizi huo. Spika wa baraza hilo la wawakilishi Nancy Pelosi amesema Rais Trump ni lazima aondoke kwa kuwa ndiye aliyechochea uasi na ni tisho kwa nchi.
No one is above the law, not even the President of the United States. That Donald Trump is a clear and present danger to our country, and that once again we honored our oath of office to protect and defend the Constitution of the United States.
Kifungu hicho cha mashtaka sasa kitawasilishwa katika bunge la Seneti ambalo bado linadhibitiwa na chama cha Republican na linatarajiwa kukutana tena Januari tarehe 19, siku moja tu kabla ya rais mteule Joe Biden aapishwe. Ikumbukwe kwamba awali kulikuweko juhudi za kuweza kumfurusha Rais Donald Trump mamlakani, huku mswada huo ukipitishwa katika bunge la Kongresi kabla ya rais huyo kuokolewa na bunge la Seneti ambalo chama chake kina udhibiti. Isisahaulike kwamba kuliandaliwa maandamano ya wafuasi wa Rais Donald Trump kuweza kupinga uidhinishwaji wa ushindi wa aliyekuwa makamu rais wa taifa hilo, rais mteule Joe Biden, ambaye aliweza kumbwaga Trump katika uchaguzi uliofanyika mwezi Novemba mwaka uliopita wa 2020, vurugu ambazo bunge la Kongresi linahisi kwamba ni Rais Trump ndiye aliweza kuchochea. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.
He should have immediately denounced the mob when he saw what was unfolding. These facts require immediate action by President Trump.